Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Profesa Adolf Mkenda amesema uchumi imara wa Tanzania hauwezi kujengwa na watu waliostaafu. Mkenda ameyasema haya leo jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika mjadala wa makampuni 100 ya kati.
Kuna dhana kwamba ili uweze kufanya shughuli za biashara na uchumi mzuri, kwanza ni vizuri ukaajiriwa kama mtumishi wa umma, alafu ukiwa mtumishi wa umma baadaye ukastaafu ndio ukawa mjasiriamali. Nchi haiwezi kuendelea kwa kutegemea watu ambao tayari wamestaafu ndio wafanye ujasiriamali. Ni vizuri watu ambao wameacha kuajiriwa rasmi wapate fursa ya kufanya shughuli nyingine za kiuchumi kwa afya zao, kwa ustawi wao. Lakini uchumi wetu hauwezi kujengwa tu kwa kutegemea watu ambao wameshastaafu.
Amesema uzoefu wa utumishi wa umma haumuandae mtu kuwa mjasiriamali, hivyo akataka watu kupuuza dhana ya kwamba wakistaafu ndipo watakapokuwa wajasiriamali.
Uzoefu wa utumishi wa umma haumwandai sana mtu kuwa mjasiriamali. Huu ni mgawanyo wa majukumu. Ujasiriamali unahitaji vipaji tofauti na mwenendo tofauti na hulka tofauti, na pengine uzoefu wa utumishi wa umma ukakuandaa vibaya zaidi kuwa mjasiriamali. Ni vizuri wastaafu wafanye shughuli za kiustawi wa jamii na lazima tuwaunge mkono, lakini biashara kubwa ambazo zitatawala dunia kama za Bakhresa hizi, kina Mzee Mengi, zinahitaji watu waanze mapema.
Naye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi Communication Francis Nanai akaeleza kuwa amefurahishwa na ushiriki wa makampuni mapya.
Ushiriki wa watu wapya au makampuni mapya umeongezeka, ambao ni kitu kizuri, maana kwamba hii brand sasa hivi inapendwa zaidi hapa Tanzania, inazidi kukua. Lakini kitu kingine ambacho nimekisikia haraka haraka, wamesema kwamba inaonekana kwa mwaka huu ile mitaji ya 1 billion, wale walikuwa wamefika zaidi ya bilioni 5 wameshuka kidogo, na hii inaweza kuwa ni tafsiri kwamba pengine uchumi au biashara pengine imeyumba kidogo. Lakini nafikiri anavyoendelea kutueleza pale ndio tutapata majibu zaidi. Lakini bado tunasisitiza kwamba hii kampeni ni nzuri kwa sababu mojawapo ya kigezo kikubwa kabisa ni kwamba lazima uwe na kampuni ambayo inafanyiwa mahesabu, yani audited accounts.
Na hapa mkuu wa kitengo cha fedha na utafiti kutoka soko la hisa Dar es Salaam Ibrahim Mshindo akaeleza.
Ukielewa umuhimu wa makampuni haya ya saizi ya kati katika uchumi, na kama haya makampuni yanaweza kuwezesha kupatikana mtaji ambao ni nafuu, ambao unapatikana katika mfumo wa masoko ya mtaji, utaona ni kwa namna gani ambapo kile ambacho tunakidhamiria kikiweza kutokea, kutakuwa kuna mchango mkubwa sana katika uchumi, kwa maana ya kutoa ajira, kuongeza kiwango cha standard ya maisha, ukuaji wenyewe wa uchumi kwa maana ya contribution kwa uchumi. As it is now, medium size companies zinachangia kwa kiwango kikubwa sana kwenye ukuaji wa uchumi, na tunaamini kwamba kwa wao kuweza kutumia masoko ya mtaji, ukuaji huo unaweza kuwa mkubwa zaidi.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.